Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mambo vipi?
Alhamdulillah, sijui.
Wema.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Leo tumekuja kushuhudia ladha nyingine ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika imerejea, Yanga dhidi ya Al Hilal. Kwanza tumeutazamaje mchezo dakika 90 zote?
Ya, ni mechi ambayo kwa watu wanaopenda mpira na ambao walikuja kwa ajili ya kutazama mpira ilikuwa mechi nzuri. Kwa ambaye alikuwa affiliated na matokeo ni mechi mbaya kwa sababu pengine ungetarajia Young Africans wangeweza kushinda kwenye uwanja wa nyumbani na kwenye mchezo wa awali, lakini haijaenda hivyo. Lakini kwa sio wengine ambao tunaozungumzia mpira na tunapenda kutazama mpira, it's not a bad match kwa sababu imekupa karibu kila kitu ambacho unahitaji. Individual brilliance ilikuwepo, makosa ambayo yanaweza kapelekea mechi kaamuliwa yalikuwepo, mbinu za walimu zilikuwa zinatofautiana, na pale ndo unapopata test halisi ya mechi, kwa sababu kama walimu angekuwa wanafanana kimbinu, maana kuna baadhi ya vitu vingekuwa vinapungua. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunapenda mpira mzuri, it was a very good game kwa sababu imetoa kila kitu ambacho nakihitaji ili iwe mechi nzuri.
Yanga walifanikiwa kumiliki mpira kwa asilimia nyingi zaidi, lakini tumeona Al Hilal wamefanikiwa kutengeneza ushindi siku hii ya leo. Pengine Yanga namna ambavyo walijiandaa na mfumo wa mwalimu Ibenge, wapi ambapo Al Hilal walifanikiwa na Yanga walishindwa siku ya leo?
Nafikiri moja kati ya swali langu kubwa kwa mwalimu ilikuwa ni hilo, walimu wote wa timu zote mbili, kwa sababu mpaka tunafika dakika 32 Young Africans alikuwa ameshatengeneza nafasi tatu mpaka nne za wazi tu ambazo angeweza pengine kubadilisha upepo wa matokeo. Sasa kwenye mpira wa miguu wanasema if you fail to score you fail to manage the game, kwa sababu utampa confidence mpinzani wako aendelee kudetect na kuendelea kutengeneza nafasi. Ana detect uzembe wako ulipo, ana detect ubora wako ulipo, ana detect udhaifu wako ulipo. Florent Ibenge ni mwalimu ambaye amekutana na mwalimu mpya kwenye mechi ambayo anajua hana Sergio Poku, ana Adama Coulibaly peke yake. Nafikiri jana tulikuwepo wote hapa, nimemtajataja sana Adama pamoja na Yusuf Muzamir, lakini Yasir Muzamir, lakini katika kile ambacho unahitaji kifanya wewe kama timu, cha kwanza ni lazima kwanza uhakikishe una wachezaji wengi ambao wanawajibika na kutimiza yale wanayotakiwa kuyatimiza kwa 100%. Kwa maana una wachezaji ambao wanataka kucheza mpira, wanatengeneza nafasi, lakini hawafungi. Kama hawafungi, unamfanya huyo aendelee kusalia mchezoni. Atmosphere ingekuwa tofauti kama Yanga angetumia nafasi zake mapema ili aweze kutengeneza kile ambacho pengine kingekuwa ugumu kwa Florent Ibenge. Lakini Florent Ibenge na yeye anasema kipindi cha kwanza chote kakitumia kuwasoma Young Africans tu. Kipindi cha pili akaja akaongeza tu kasi kwamba jamani, hawa watu tumeshajua wanapasiana taratibu kwenye fezi yao mpaka ya mwisho. Timu inayocheza taratibu kutoka nyuma mpaka inapofika kwenye eneo la mwisho, silaha yako wewe inapaswa kuwasubiri waje, wakifika ufanye quick reflex, wachezaji wako wafunguke kwa haraka, wafungue miili yao haraka, uende kwenye eneo lao ukataka ile nafasi wanayoiacha, utashinda tu. Ndicho kilichotokezea.
Na tunauona ni mchezo wa kwanza wa mwalimu Said Lamovic leo katika michuano ya klabu bingwa na hata kuitumikia klabu yake ya Young Africa. Alizungumza ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo anavitamani na kuwahi kufundisha timu kubwa katika michuano ya kimataifa. Pengine hii inaweza kawa athari moja mbili tatu ya Young Africa kutofika mbali katika michuano hii.
Bado ni mapema sana. Young Africans last season walipoteza mchezo wa kwanza, wakasare mara mbili, wakasare dhidi ya Medeama, wakasare dhidi ya Ahly tena hapa hapa nyumbani. Msimu huu sioni kama kwenye kundi lao wana timu kama Ahly ambayo inaweza kawafunga nje ndani ama ikawatesa hivyo. Licha ya kwamba Al Hilal wameshinda mchezo huu na wamecheza vizuri kwenye malengo, lakini bado Young Africans sio timu mbaya hivyo, sio timu ya kusema imeshaondoka kwenye michuano. Bado wanayo nafasi ya kuweza compete kwa kiwango cha juu kwa sababu it's a margin of 3 points ndio tofauti uliokuwepo. Na nafikiri mpaka dakika 82 nilikuwa naona Mazembe 0 na Raja 0. Sina hakika kama imemalizika hivyo. Kama imemalizika hivyo, imemalizika hivyo hivyo. So MC Alger sivyo. Kama imebaki hivyo, maanake bado ni faida kubwa kwa Young Africans kwa sababu ingekuwa na athari kama yule mmoja angeshinda. Lakini MC Alger ni kama ameshaanza kutoa pia alert kwamba kama sababu yeye ndo target yake kwenda kutafuta alama moja ugenini, lakini Young Africans anamudu TP Englebert Mazembe, Hata huyu El Hilal aliyecheza naye na akamfunga bado anamudu vile vile, kwa sababu hata ndani ya kiwanja margin haikuwa kubwa hivyo na mpishano haukuwa tofauti hivyo. Yanga walitengeneza nafasi. Nafikiri tungekuwa tunazungumza story ya tofauti kama Yanga wasingetengeneza nafasi, lakini kitu ambacho ni bora kwa El Hilal, experience, wachezaji wako wanajua ni saa ngapi tufanyeje, tunashambuliwa, tupo kwenye pressure kubwa. Sasa hii pressure tunai overcome vipi? Lakini pia tunashambulia sisi, tunaenda kufanyeje ili tuweze kuhakikisha huku kushambulia kwetu kunakuwa faida. That was the key.